Mambo vipi?
Fresh. Simu Hiyo.
Hii inaitwaje? Hii.
Si saa hiyo.
Hii saa. Ni muda. Ni muda, ni muda, ni muda, ni muda, ni wakati. Simu lazima ziite na tutakutana kwa Mkapa. Nasikia chini. Ndio muda wake. Ndio muda wake. Muda huyo ndio muda wake.
Bwana Godi, kwanza Mudathir wakati mnamleta kipindi kile bwana, maneno yalikuwa mengi sana kama bwana muda amekaa muda mrefu, si unajua kiwango kime drop na nini, lakini nini kipo cha ziada sana kwa Mudathir wanamteua kuwa kwenye mechi moja kubwa kabisa, naweza nikasema moja ya mechi kubwa barani Afrika weekend hii.
Kwanza usiseme mechi kubwa barani Afrika peke yake, sema mechi kubwa duniani, mechi kubwa duniani.
moja Yani, ziko nyingi lakini Godi,
hii weekend ya Jumamosi dunia nzima inataka kuangalia mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, timu ambazo zinacheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia na wote wana uwezo wa kupiga pasi, kufanya pressing, watu wanataka kuonyesha quality. Kwa hiyo huu ni muda wetu sisi, ndio muda wa Mudathir haya basi. Kwa hiyo tunapotaka kuambia tunataka kuonyesha quality, huu ni mchezo mkubwa. Kwa nini kakabidhiwa Mudathir haya basi? Mavala, Azam FC walishindwa kumtumia Mudathiri vizuri. Mudathiri ni moja kati ya wachezaji bora kwa kutokea kwenye macho ya ulimwengu wa dunia. Yaani ni hivyo tu ukazaliwa Tanzania, lakini kama angepata wasaha wa labda kungekuwa na njia nyepesi za kutoka Tanzania kwenda kucheza mpira nje ya nchi, saizi Mudathiri angekuwa po Man U, sijui FC Barcelona, Liverpool kabisa.
Saizi ambacho
Brother, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwa anatoka beki anaenda juu, anaweza akacheza winga, anaweza akacheza kiungo mshambuliaji, anaweza akacheza namba 10, anafunga. Hebu fikiria, watu wanahitaji magoli, lakini eneo la midfield yeye anafunga. Watu wanahitaji zile tunasema bato za kuumana, yeye anaumana. Hivyo wewe unataka uwe na mchezaji gani zaidi ya mpambanaji? Yaani uwanjani kuna mambo mawili, upate quality au upate mpambanaji. Sisi tumepata mpambanaji. Mudathiri ni mpambanaji, mtu ambaye ana uwezo wa kupambana dakika 90, anatoka anaenda, anaenda anarudi. Mechi kakabidhiwa Mudathiri, watu wote uwanjani tunaamini kwamba wachezaji watamwaga jasho, wataenda kukaba kwa pamoja, watarudi kwa pamoja. Hakuna sehemu ambayo Mudathiri mimi huwa ananikosha kiwanjani kama unauona ule mpira unatoka ule kwa wakurusha. Na nyote mnajua ule mpira watu hawaufikii, lakini Mudathiri atakimbia, atakimbia na atakimbia tena, hata kama utatoka ataukimbiza mpaka nje, mpaka ushike kwamba nimeukimbiza nimeupata, hata kama ukiwa nje. Ile ndio tunataka sisi, ile ndio asili ya Yanga. Yaani asili ya Yanga, jambo la kwanza ni upambanaji, na ndio maana tunavyoambia sisi tumepambana kuleta uhuru kwenye nchi, tumepambania uhuru wa nchi nyingine. Klabu yetu ndio ilifanya hiyo. Ni asili ya vijana wa Afrika kuwa wapambanaji. Mudathiri ndio mmoja kati ya wale wapambanaji wa vijana wa Afrika, na kuonyesha kwamba anaweza kupambana hiyo mechi, tutapambana kwa pamoja.
Sasa Godi, nataka nikupe kidogo hii, nadhani utakuwa umepita kwenye hii page ya Mamelodi Sundowns. Hebu cheki post ya mwisho hiyo.
Hii.
Si umeona ametype Kiswahili kabisa. Hii inamaanisha nini? Umeona?
Wanasema habari Masandawana, muwe na wiki njema.
Au admin atakuwa wapi?
Yaani
kama ni masaa matatu imepita.
Kwangu mimi hiki kwanza mnatakuwa mtupongeze Yanga. Yaani hicho unachokiona kwenye page ya Mamelodi kuandika Kiswahili, Kuandika Kiswahili kwa hapa wa kupongezwa wa kwanza ni Young Africans, kwa sababu namna ambavyo tunaizungumzia hii mechi, tunavyoiendea hii wiki ya mechi, tunavyoihandle hii mechi, ndivyo ambavyo unaona watu wengine inabidi waongee hadi Kiswahili ili ujumbe ufike.
Wanapata engagement kubwa sana.
Kwa hiyo kwanza tumekuza lugha ya Kiswahili kwa haraka. Ina maana hapo wa South Africa wote watajua nini kimeandikwa. Watu ambao wanaipenda Mamelodi zaidi watajua nini kimeandikwa. Hapa anatakiwa pongezwe Yanga, na ndio juhudi ambazo sisi tunazifanya. La kwanza tuna brand timu yetu, tunaiongelea timu yetu, lakini tunafanya kukuza Kiswahili na tunaitangaza nchi yetu. Sisi unaona hii jezi ya Yanga ndio jezi pekee ambayo ina bendera ya taifa. Si unanielewa? Ndio jezi pekee kutoka kwenye ardhi ya Tanzania yenye bendera ya taifa.
Kwenye timu zote 16 zote.
Timu zote zinazotoka Tanzania hakuna jezi ambayo inavaliwa na bendera. Waambie waandike na Kizaramo na Kindengereko. Kuna watu wataka kusoma waelewe wameandika nini.
Sawa. Inawezekana umezungumza sehemu nyingi sana. Tunataka kifutbol hii ya nyinyi kuweka mashabiki bure kwenye mzunguko pale, na nadhani imepokelewa vizuri sana.
Kwani nani anaumia? Maana nimesikia kuna watu wanalalamika na wale kina nani?
Naona kama mashabiki wa nani?
Yaani ngoja nikwambie Mavala, sawa eh? Unapozungumzia mashabiki kuingia bure, yaani wewe hujaelewa.
Kwanza mmeshafanya hivyo mara nyingi.
Hata hao inawezekana hawajaelewa. Wanaoingiaga bure ni hao ambao wanaongea hao.
Lakini simweka bure goli.
Nakwambia mimi, sikilize vizuri. Wewe hujaelewa, labda ueleweshwe na uwaeleweshe Watanzania waelewe.
Nieleweshe sasa, nieleweshe.
Yaani iko hivi. Benjamin Mkapa kuna viingilio. VIP B 20,000, VIP C 10,000, VIP A 30,000 na VIP A tayari sold out. Tiketi za mzunguko sold out zimeshauzwa. Aliyenunua ni Ghalib Saidi Mohamed. Kawanunua mashabiki wa mzunguko wao waingie, yeye kashanunua kalipa. Yaani Yanga sisi tushachukua ile hela ya tiketi za mzunguko kutoka kwa tajiri Ghalib Saidi Mohamed, kailipa hela ya mzunguko.
Ashalipia zote.
Kasema watu wa VIP kwa sababu ni wachache au wana uwezo wa kujilipia wenyewe, lakini hawa wa mzunguko hawa mimi nitawalipia mimi. Kwa hiyo hela imelipwa. Sisi tushachukua brother bure, manake pale sisi uwanja wa Mkapa kwani hatuendi kulipa kodi ya watu?
Kumbe sio bure kama wao. Lazima mlipe serikalini.
Serikali sisi tunalipa, na mtaona pale kuna makato ya asilimia 18 sio nini nini, halmashauri wanachukua hela yao pale Temeke.
Yes, lazima mlipe. Mengi sana. Halmashauri ya Temeke pale, manispaa.
Sio bure. Kama ni bure halmashauri hawataki kuchukua hela yetu, si umeelewa?
Kumbe bosi kalipa.
Yaani kama bure halmashauri, sijui wanaomiliki uwanja wa Taifa, sijui watu wa usafi, sijui nini, wasingechukua hela yetu.
Shirikisho wanachukua cha kwao.
Hakuna, washabiki wote uwanja mzima wanalipa tiketi. Inawezekana wewe ujue, ngoja nikwambie, si unaona VIPB, sio watu wote watatoa hela zao mfukoni.
Yes.
Kuna wengine kaka yake anaweza kampa hela kanunua, mwingine ananunuliwa na ndugu yake, wengine makampuni wanasema jamani, yenyewe wafanyakazi wetu chukueni tiketi nendeni.
Ndio. Wengine makampuni.
Wamenunuliwa. Sisi tumenunuliwa tiketi na bosi wetu. Yaani Ghalibu kanunua tiketi, yani nyinyi mnaumia, mnateseka kabisa. Hivi kwa mfano nikuulize, hawa mfano hawa kina Oscar sijui hawa wachambuzi wa redioni waliokuwa wanasema kwamba kuingia bure uwanja wa Mkapa ni kuishushia hadhi mechi. Wewe uliwasikia?
Umesikia eh?
Wewe waulize lini wamewahi kutoa hela, kama sio wanatumia vitambulisho vyao vya uandishi wa habari. Lini wamewahi kutoa hela? Yaani wewe niambie huyo hao wanaongea hao. Lini wamewahi kutoa hela kwenye mechi yoyote Tanzania hii wanavyoingia? Wakifika wanatoa vitambulisho, mimi mwandishi. Mimi mwandishi.
Tunaingia bure.
Wewe Mavalo unalipa hela?
Hapana, silipi.
Unatoa kitambulisho ambacho unapewa na TFF, si ndio?
TFF
Sasa kwa hiyo nyinyi kwenye uwanja wa watu 60,000 tunajua kwamba sio watu 60,000 wote ambao wanalipa.
au club, wakati mwingine club kama mechi kama hizi
Wale wanaokaa kwenye lile benchi la mambao mbao waandishi wa habari, hamna hata mtu mmoja analipa. Kwa hiyo sisi bosi wetu akutulipia hela, nyinyi mnaumia. Kwa hiyo nyinyi mnataka nyinyi ndio muifaidi mechi yetu.
Lakini upande wa pili sio sisi.
Kwa hiyo nyinyi ndio muwe mnaingia bure kwenye uwanja kwenye mechi zetu. Alafu sisi bosi akinunua tiketi akatuambia wananchi tuingie, nyinyi mnaumia.
Sasa kusema bosi, sisi tulikuwa tunajua ni bure.
Hata kama ni bure, tufanye bure.
Kwa hiyo Mo na yeye angenunua.
Haya, kwa hiyo mnateseka wapi? Nani?
Mo.
Hana hela ya kuwanunulia mashabiki wake.
Zipo.
Nisikilize mimi.
Hela nazo bana.
Yanga ni club namba 6 kwa utajiri barani Afrika. Si unalijua hilo?
Na Simba hatujapata rekodi.
Wa 12 huko matopeni huko nyuma kabisa huko wa 12. Yanga ni klabu ya 6 kwa utajiri barani Afrika. Kaangalie na hizo data, kama nakudanganya ukirudi kwenye interview baada ya hii niambie GODY Yanga sio ya 6. Yanga ni ya 6 kwa utajiri Afrika. Tajiri yetu akitununulia tiketi acha tulinge. Tajiri wao hawezi kuwanunulia wale tiketi. Kama anapata hasara ananunuaje tiketi? Kakwambia yeye anapata hasara na anunuliaje tiketi mashabiki wake? Sisi tuna tajiri ambaye ana upendo na wanachama wake, ana upendo na mashabiki wake. Kaamua kutununulia tiketi za mzunguko. Kwa hiyo tuache kwenda. Yaani kama kuna mwana Yanga anahisi kwamba labda kuja uwanjani ni dhambi kwa sababu tajiri kanunua tiketi, hilo ni lake. Sisi tunaamini wana Yanga ni wamoja na tunaamini kwamba mashabiki tunapaswa kutokeza kwa wingi kuanzia asubuhi, kwa sababu ni mwezi mtukufu, tunafunga, tukifika pale tunaangalia gemu, tunafuturu pale pale. Kwanza tumemuomba bosi, ikiwezekana tuletee naftari.
Sawa, vitu viwili
Yaani kwanza nisikilize tajiri, kama ikikupendeza, kwa sababu tunataka tuingie uwanjani saa 1 asubuhi na tumefunga toka kwenye mfungo. Ikiwezekana tufuturishe hiyo siku, kwa sababu ukitufuturisha unapata Sawabu kwa Mwenyezi Mungu, umemfutulisha mtu aliyefunga. Tunaomba bosi wetu utufutulishe kabisa, yani siku ya mechi tufuturu uwanjani, tuangalie mpira, tukimaliza tunakula na daku, yani tuweke na daku. Tukimaliza mechi tunakula daku, afu ndo tunaenda kulala, kesho yake tuamkie mfungo mwingine.
Sawa, vitu vya mwisho basi Godi. Kwa nini mechi za Yanga na Mamelodi, Simba na Al Ahly saizi Afrika kama zinazungumzwa sana? Yani kama
Sio kweli. Inayozungumzwa ni Yanga na Mamelodi. Hakuna mechi inayozungumzwa, hakuna mechi hapo.
Kwa hiyo Simba Al Ahly haizungumzi sana.
Yani hapo ashajulikana mtu fulani anadundwa na ni kawaida yake kudundwa, ashatolewa maroborobo yote.
Inawezekana kwa sababu Yanga na Mamelodi ni hawajacheza mara nyingi, mechi mpya.
Mechi mpya hii ni mechi mpya, ni mechi mpya Tanzania, sio tu tunazungumzwa kwa sababu ya aina ya mpira tunaocheza kwa sasa.
Basi hapo kwa nini nazungumza sana Afrika? Sababu nimeona South Africa inaandikwa
Zamani Uingereza ulikuwa ukienda unakutana na big match kati ya Arsenal na Manchester United. Zamani ulikuwa ukienda Uingereza unakutana na mechi ya Arsenal na Manchester United. Ikaja ikahama ikajaga mechi ya Liverpool na Manchester United. Sasa hizi unazungumzia mechi kubwa ambayo ina mvuto zaidi Uingereza ni Manchester City dhidi ya Liverpool. Yaani hiyo mechi kuna mpishano kati ya Pep Guardiola na Jurgen Klopp. Kuna aina ya mpira ambao unachezwa watu wanapenda. Mechi ya Mamelodi na Yanga, tizama Djigui Diarra kamtizame Williams, ni magolikipa ambao wanafanana kitabia. Afrika nzima ndio magolikipa wawili ambao wanafanana kitabia. Ukienda kwenye eneo la midfield, bato ya Khalid Aucho na Mokwena, unaona ni bato kubwa. Ukienda kwenye eneo la namba 10, unafiki sina bwana Mavala. Na hili nishalizungumza mara nyingi. Yaani wao sina na wala sijawahi kuwapenda.
maisha ya unafiki hupendi.
Kwa hiyo mtu asitokee akanilazimisha kuwapenda. Mimi naipenda Yanga, nitabaki kuwa Yanga. Mechi yao watajua wenyewe.
Hata wahame wachezaji wote wewe Yanga unaipenda.
Watajua wenyewe. Yaani mimi Yanga hiyo hata ondoke nani unamjua wewe. Mimi nitabaki kuwa Yanga, nitabaki na Yanga yangu.
Aliondoka Mayele bado upo Yanga.
Brother, sio Mayele kanikuta kaondoka, sio yeye. Washanikuta wachezaji wengi na wameondoka, wamenikuta hapa hapana, wamenia sana, na wengine wanaenda mpaka pale kwa madunduko wanaenda kucheza.
Ambao uliwapenda kwa dhati.
Sio shida zangu, mimi yangu ni Yanga.
Wewe ni logo hii.
Yaani mimi kwangu Yanga Afrika.
Hii.
Kwa hiyo kinachostahili kupatikana kwa madunduko wapate, ambacho wao wajiombee wenyewe. Mimi naiombea Yanga.
Sawa, mwisho hamasa.
Haya majeshi popote Yanga itakapokuwa, na haya majeshi yapo. Haya ni majeshi ya ardhini. Yaani hiyo hamasa wewe unaizungumza, vyuma vyote viko tayari. Yaani hapa tunachotaka sisi watuambie kama tunaanzia hamasa baharini tuingie ndani ya bahari, au kama ni angani tupae. Yaani watuambie. Kwa hiyo wewe kwenye hamasa vyuma ndio hivi hapa. Yaani hivi vyuma utakutana navyo kokote ambako Yanga itakuwepo nchi nzima. Kikubwa Yanga ipate matokeo. Kikubwa Yanga influencer.
Yanga ipate matokeo.
Yanga influencer. Yanga influencer. Yanga influencer. Yanga influencer. Mapambano Mapambano.
Yaendelee. Yaendelee.